Uliingia ambacho haukupaswa kuingia?
Ndio maana yake, kwa sababu niliambiwa nisiingie, lakini katika harakati za kutaka kujua na kufanyafanya usafi, nikajikuta nimeingia.
Okay. Okay. Ndoa na harusi huwa ni sherehe ambayo ni mara nyingi sana inafanyika na wale ambao wamependana kwa dhati, lakini kitu ambacho huwa kinaumiza wengi ni yale matarajio kuharibika. Tumekuwa mashuhuda kwa ndoa na harusi nyingi kuharibika baada ya siku, wiki, mwezi ama mwaka. Tupo na mwanadada ambaye aliolewa na tajiri na bilionea jijini Dar es Salaam, ambapo alifanya ndoa ya kifahari, lakini pia iliweza kuwashangaza wengi kwa namna ambavyo ilikuwa na magari ya kifahari, ilikuwa na wageni ambao ni rasmi ambao sio wa nchini hapa, lakini pia na mengine mengi yalifanyika, kitu ambacho kiliweza kuwasisimua wengi. Baada ya harusi hiyo kukamilika, mwanadada huyu akafungasha virago vyake mpaka nyumbani kwao jijini Mwanza. Ndio leo tumeamua kufika hapa tumuulize ni kitu gani ambacho kimempelekea mpaka yeye kuacha ndoa yake ya kifahari na ya kitajiri mpaka kufika hapa ama kurudi nyumbani kwao jijini Mwanza. Ni stori ambayo itaenda kukuambia kwamba ndoa sio ndoa. Ndoa ni matarajio na mategemeo baina ya wale ambao wanakuwa wamefunga ile ndoa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nikukumbushe, hakikisha umesubscribe ili uweze kuelewa haya yote ambayo tunaenda kuzungumza siku ya leo. Madam Boss, habari?
Salama.
Hivi nikisema mke wa bilionea nakuwa niko sawa?
Sahihi.
Sawa. Kwa mtu mwingine alivyoiona ile harusi anaweza akasema labda wewe na tajiri ilitokea bahati mbaya. Tupitishe namna ambavyo mliishi, labda mlisha kuishi maisha magumu kabla, au wewe ulimkuta na maisha mazuri hivyo hivyo, au ilikuwa yani bahati yako wewe kuolewa na bilionea ilitokea vipi mpaka wewe ukawa ndo mmoja kati ya mabinti wengi ambao pengine wapo mjini?
Kusema kwamba maisha labda yalikuwa magumu hapo nyuma, hapana. Nilimkuta ni mtu ambaye tayari ana maisha yake mazuri, ana kila kitu. Kwa hiyo ni ikatokea tu kama bahati ya mimi kuwa na yeye hivyo.
Okay. Sawa. Maana yake unajiweka kwenye kundi la mwanamke mwenye bahati.
Ndiyo, kwa sababu kama ni wanawake wapo wengi wazuri, lakini bahati haikuwapata wao ikanipata mimi.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Mpaka wewe kuolewa na bilionea, maana yake ulikuwa umeshakaa nyumbani kwa muda mrefu sana. Ulikuwa waangalie kule watazamaji wangu ili waweze kukuona vizuri. Ulisema haoni, sijui naona macho yake kidogo yana shida, na ndio maana labda kameramani wangu pale unaweza kaona kama anaangalia wapi. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe uache kufurahia maisha ya ndoa ukarudi nyumbani ambako pengine umekulia, umeishi huku, yani ni sehemu ambayo kiufupi watu wengi nyumbani huwa tunakuchoka. Kwa nini umeamua kurudi nyumbani?
Nimeamua kurudi nyumbani kupumzika, yani kufanya akili ikae sawa, yani kupotezea yale ambayo yamenikuta kipindi niko kwenye ndoa yangu.
Okay.
Ndiyo.
Ukisema amekukuta kwa maana ya raha uliona zinakumaliza ama shida zinakumaliza au nini? Kwa sababu tunafahamu ile ni tajiri bwana.
Sio raha, raha ilikuwepo mwanzoni, lakini hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho. Kwa hiyo mwisho wake ndio kama hivi ukawa mbaya, kwa sababu sio kwamba sikuwa na raha, nilikuwa na raha, lakini changamoto tu ndo zikanifanya nirudi nyumbani.
Okay.
Ndiyo.
Changamoto kwa maana ya tajiri anakutesa, changamoto kwa maana ya maisha sio yale ambayo ulitarajia ama uliahidiwa, au changamoto zipi madam?
Changamoto ambayo imenifanya mimi mpaka kurudi nyumbani ni kwamba katika harakati za maisha, kwa sababu nilimkuta ni mtu mwenye maisha yake, mwenye pesa zake, mwenye kila kitu. Kufika katika ile nyumba baada ya ndoa, kulikuwa kuna masharti mengi. Sasa katika hali ya yale masharti kuwepo, niliambiwa baadhi ya vyumba nisifungue, lakini baada ya kufungua chumba kimojawapo ndio ikatokea hali ya mimi kutokuona matatizo kama hayo, ndio maana nikaamua nirudi nyumbani.
Ndio. Okay.
Ndio.
Manake kuna chumba uliingia ambacho haukupaswa kuingia.
Ndio maana yake, kwa sababu niliambiwa nisiingie, lakini katika harakati za kutaka kujua na kufanyafanya usafi, nikajikuta nimeingia.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Ndoa yako mpaka umeamua kurudi nyumbani, ulikuwa umeshakaa na mume wako kwa muda gani?
Ndoa yetu ilikuwa na miezi 8. Ndiyo.
Okay.
Ndio.
Maana yake baada ya miezi 8 ukasema sio kesi, acha nirudi nyumbani kwetu.
Nimerudi nyumbani ndio, baada ya hizo changamoto kutoka, nikasema ngoja tu nirudi nyumbani kwa sababu kule yani sio kwamba tulikuwa tuna shida kiasi hicho au ni watu ambao walikuwa wananyanyasa kunitenga, hapana. Kwa hiyo nikaona tu haina shida, ni nyumbani nirudi.
Sawa. Sawa. Baada ya kuona ambavyo vivyo kwenye hicho chumba tu ndo macho yako yaliharibika, ama ilitokea yani mpaka macho yako yakawa hayaoni kama hivi?
Baada ya kuingia kwenye kile chumba na yale ambayo niliyaona mule ndio yalinipelekea mimi upofu, lakini kusema kwamba kuna sababu nyingine ambayo ilinisababishia hali hii, hapana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hiyo siku ambayo uliingia kwenye hicho chumba mpaka macho yako kuharibika, ilikuwa ni siku gani kwako? Yaani unahisi ilikuwa ni siku gani kwako au kwenye maisha yako kutokea?
Kiukweli ilikuwa ni siku mbaya sana kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea. Kwa sababu matarajio ya ndoa, matarajio ya kuishi mule ndani, furaha, amani, lakini mwishowe ndio hiyo naingia kwenye chumba alafu macho yanapoteza kuona. Ilikuwa ni siku mbaya sana. Ndio.
Okay. Umejaribu labda kwenda kuulizia matibabu yake kwamba inabidi waje ili iweze kuwa sawa?
Kwa hali ya nyumbani hivi ilivyo na sababu ambazo zimepelekea mimi kuwa na upofu, wazazi wakasema kwamba subiri kwanza tutafute pesa, na hiyo hali ya kutokuona ni changamoto za yaani ni changamoto ambazo sio kwamba labda ni Mungu mwenyewe amependa au ni changamoto hizi za kawaida, kwa sababu ni changamoto ambazo zinahusisha nguvu za giza. Kwa hiyo wakasema nisubiri kwanza. Ndio.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake inawezekana kuna upofu tu umepewa, lakini sio kwamba macho yako yameharibika.
Ndio.
Okay.
Ndio, kwa sababu yaani kikubwa ambacho kimesababisha ni mimi kuona yale mambo ya kishirikina ndo nikapata upofu, lakini kama ingekuwa labda ni ugonjwa, matatizo, labda ingekuwa ni changamoto ya kiafya.
Okay.
Ndio.
Sawa. Uliona vitu gani madamu ambavyo unahisi kabisa yani hichi kitu kiukweli ukiona, kwa sababu unajua hata kwenye Biblia wanadai kwamba ukimuona Mungu nadhani unakufa, si ndio? Nadhani kwenye maandiko. Wewe uliona nini ambacho pengine unahisi kimekupelekea mpaka haya yote yatokee?
Wakati
Yaani ambavyo uliviona, yaani vile ambavyo vilikuwepo kwenye kile chumba sasa.
ndio, kwenye kile chumba nilipokifungua nilimuona nyoka mkubwa ameatamia maburungutu ya pesa. Yaani baada tu ya kumuona hivi, yaani ile macho kukutana naye hivi, hapo hapo ndio ikatokea mimi kutokuona tena. Ndio.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story kama ambavyo unasikia kile ambacho kinazungumzwa, lakini kama ambavyo unaona kile ambacho unakisikia. Ni mkasa ambao pengine utaenda kukufungulia na kukuambia namna ambavyo binadamu wanaweza wasiwe wa kawaida kwa namna yoyote ile ambavyo pengine wengi wanasema au wanazungumza. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Anakuambia baada ya kufungua kile chumba na kuona nyoka mkubwa ameatamia pesa, aliweza kuto kuona kama ambavyo unamuona muda huu kwamba hali yake kiufupi imeweza kuwa hivi ambavyo yupo sasa. Maisha yanafundisha vitu vingi sana. Mpaka wewe kufanya hivi ambavyo umefanya, unahisi kiburi ama ulionyesha na Roho Mtakatifu kwamba ona ya mume wako ili uchague wewe kama utamvumilia ama utaondoka?
Kusema kwamba labda ni Roho Mtakatifu au ni kiburi, hapana, kwa sababu yaani hakuna kitu ambacho kinachanganya sana kwenye ndoa. Unakuwa na mtu unaishi naye alafu baadhi ya vitu anakuficha. Yaani kuna dhaifu unapata shauku, kwa nini anifiche? Kwa nini aniambie nisifanye hivyo? Yaani kikubwa tuseme ni shauku ya mimi kutaka kujua kwa nini ananizuia kuingia pale. Lakini kusema kwamba ni kiburi, hapana. Hata ingekuwa ni mtu mwingine lazima tu angetaka kuwa na shauku ya kujua nini ambacho kipo mule ambacho kinanifanya mimi nisitakiwe kuona.
Okay. Uliona nyoka tu au kuna vingine pia uliviona? Ukiachana na huyu nyoka ambaye alikuwa ameatamia burunguto za mapesa, uliona labda vitu vingine mle ndani?
Niliona tu kuna mavibuyu, mavitambaa meusi, mekundu, nikaona pia kuna sijui ni kisu kile kimefungwa mavitambaa tambaa mekundu, meusi, meupe hivyo. Ndio.
Okay.
Ndio.
Baada ya wewe hali hiyo kutokea, mume wako huyu bilionea alireact vipi? Yaani Amelichukuliaje kwa namna ambavyo mnawasiliana na baada ya wewe hali hii kubadilika ghafla namna hii? Mlifanya nini au mlizungumza nini?
Baada ya mimi hali kunikuta, aliniambia tu, "Ji, umenikosea na umeona matokeo ya kile ambacho umekifanya, nilikukataza mara zote, nilikuonya. Kwa nini hukutaka kunisikia?" Nikamwambia hapana, mimi nishawahi kutaka kujua kwa nini unifiche, na mara nyingi na kuuliza sababu, yani sababu kubwa ambayo inanifanya mimi nisitakiwe kufungua hiki chumba. Ananiambia sawa, lakini tutaangalia ni jinsi gani ambavyo hali yako inaweza kuwa sawa, lakini kwa sasa hichi ni kipindi ambacho unatakiwa upite kwa sababu ya jeuri yako au ya kutokutaka kunielewa.
Okay.
Ndio.
Na vipi kuhusu wewe kurudi kwake, kwa sababu wewe ni mke wa mtu bwana, ukiwa umeolewa tayari ni mke wa mtu, lakini pia kuna kanuni, kama unataka kuondoka kuna sheria na taratibu ambayo inabidi ufuate. Vipi kuhusu yeye kukuhitaji urudi kwenye maisha yake?
Kunihitaji nirudi kwenye maisha yake, ananihitaji, lakini sio kwamba nakataa mimi kurudi kwenye maisha yake, lakini kikubwa tu ni kwamba aache yale ambayo amefanya, kwa sababu kama kweli alikuwa ananipenda, ananihitaji, basi angenishirikisha, lakini kuto kunishirikisha kwake kumesababisha matatizo kama ambayo niko nayo leo. Kwa hiyo kama nikurudi kwake, aachane na vile vitu ambavyo vimesababisha mimi kuwa hivi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Umeshagundua kama yeye ni bilionea namna hiyo, lakini pia uliolewa kwa ndoa ya kifahari, lakini pia ni kitu ambacho alikuheshimisha kwa namna moja ama nyingine. Wale watu ambao walishuhudia ukubwa wa harusi yako, baada ya sasa hivi kurudi nyumbani, wanahisi wewe ulifeli wapi au wanakuchukuliaje mtaani?
Kunichukulia mimi mtaani baada ya kurudi kwenye ndoa, wengi wanasema tu kwamba labda ni jeuri yule, yamemshinda, si angetulia tu akasikiliza kile ambacho ameambiwa. Lakini kiukweli mimi kurudi nyumbani hivi sio kwamba najisikia vibaya au najichukulia vibaya. Ni kweli kwamba ndio sasa hivi sioni na ni yale ambayo sikutegemea, lakini wanavyoongea ni sawa kwamba mimi ni mjeuri, lakini mimi najua sababu kubwa ambayo ilifanya mimi nirudi nyumbani. Ndio.
Okay. Sawa. Miezi 8 ni miezi mingi kwenye ndoa, lakini miezi michache kwenye maisha ya ndoa. Unahisi una bahati ama una mkosi kwa matatizo ambayo umekutana nayo baada ya kuolewa na bilionea?
Yaani kiukweli naweza nikasema ni kama mkosi, kwa sababu ni kweli ni mtu mwenye pesa, lakini sikutegemea kwamba awe mwanaume mwenye pesa za kishirikina. Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza sana, yaani sikutegemea mimi kuwa na mwanaume ambaye ni mshirikina.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wakati ambao mna enjoy maisha ya furaha, wakati ambao mnafurahia maisha ya kibilionea, kuna namna yoyote ambayo labda ulikuwa unanyanyasika kupitia pesa za mume wako?
Hapana. Ni mtu ambaye kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mimi au familia yangu alikuwa anatekeleza kwa wakati. Yaani hajawahi kuninyanyasa kutokana na pesa zake, hapana. Ndio.
Manake kiufupi ni kilichokuwa kinapambaniwa, yani ni sahihi. Yani manake kiufupi alikuwa anatamani muwe na furaha na maisha ya kitajiri yale yale, manake ni wewe tu ndo mistake umeifanya na mwisho wa siku ndo haya yanayoendelea.
Ndio, kwa sababu hata kuna wakati pia nikiongea nikiwa namlaumu kwamba kwa nini hukunishirikisha mapema, ananiambia ungetulia, mimi nilikupenda wewe na mwanaume ndio kichwa wa familia, anachokuambia unatakiwa utii, mwanamke anatakiwa awe mtii ndani ya ndoa yake, lakini wewe hukunitii. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea wewe kukukuta haya ambayo yamekukuta. Ndio.
Mtazamaji, ni mke wa bilionea ambaye nadhani unaweza kuwa unamsikia kwa namna moja au nyingine kile ambacho anakizungumza. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza na hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno yalipo chini ya video hii ili uendelee kupata updates na habari zote ambazo tutakuwa nakuwekea. Umesema baada ya kuona yale yote ambayo umeyaona ndio yamekupelekea wewe uondoke, lakini pia licha ya kuwa una matatizo umerudi nyumbani kujisikilizia. Kikubwa hasa, kwa sababu vile vitu ni vya kwake, kikubwa hasa ambacho we unahofia kutoka kwake baada ya kuona vile vitu ni kitu gani?
Kama tu vimekuwa na uwezo wa kunidhuru na mimi, basi hata yeye kuna siku inaweza ikatokea akashindwa kufuata yale ambayo ameambiwa, yakamkuta kama mimi ambayo yamenikuta, au Ukiachana kwamba yanaweza akamkuta yaliyonikuta, anaweza akafilisika, mali zikapotea, vitu kama hivyo.
Maana yake wewe una hofu yako ni kwamba anaweza labda yule huyu tajiri akafilisika, si ndio tafsiri?
Kikubwa ndio hicho kwamba anaweza akafilisika na matatizo kama yaliyonikuta mimi yana uwezekano pia na yeye kumkuta. Ndio.
Sawa. Wengi wanapenda kuolewa na matajiri, japo matajiri huwaga wana siri zao za utajiri wao. Wakati wewe unaolewa naye bilionea, ulikuwa unatarajia nini? Yaani nini matarajio yako kwa bilionea? Yaani nini matarajio ukiachana mapenzi, mahusiano yenu? Yaani nini yalikuwa matarajio yako kwenye pesa zake?
Matarajio yangu makubwa kwenye pesa zake ni kwamba yeye kwao ni watu ambao wana pesa nyingi, lakini pia matarajio yangu makubwa mimi ni kwamba abadilishe maisha ya nyumbani na hali yetu ya pale nyumbani. Ndio.
Okay. Alikuwa ameshaanza hizo process?
Ndio. Alishaanza kwa sababu nilimwambia kwamba mazingira ya nyumbani yanatakiwa yabadilike kwa sababu watu wanajua kwamba mimi ni mke wa bilionea, una pesa nyingi, una makampuni, hivyo.
Hauhisi kama utakuwa umelostisha misaada ambayo alikuwa anaitoa nyumbani?
Hapana, kwa sababu hata hiki kipindi ambacho niko hivi bado kuna the way anatusapoti nyumbani. Ndio.
Destination ni nini kwenye haya matatizo ambayo unayapitia sasa hivi? Yaani hatima ya haya yote ambayo unayapitia.
Hatima ya haya ambayo nayapitia.
Haya macho, tatizo kubwa nadhani la macho kutokuona. Yaani hatima ni nini?
Yaani hatima ya haya macho yangu kutokuona ni kwamba kikubwa tu ambacho natamani kwa sasa ni kwamba nirudi tu kuona. Hivyo, na toka mwanzo wazazi walivyosema kwamba tusubiri kwanza kwa sababu sio hali ya kawaida, ni inahusika na mambo ya kishirikina. Nikaambiwa nisubiri kwanza nione wanaweza wakafanyaje mimi hali yangu kurudi kuwa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo tumaini langu kubwa la mwisho ambalo nategemea kwamba ipo siku tu nitaona tena.
Labda mmeshakaa kikao mkajaribu kuyajadili labda kwa hichi ambacho kinaendelea?
Kuweka kikao kujadili ni kuhusu familia yangu tu kwamba wamekaa wakajaribu kuwaza na kufikiria kwamba ni jinsi gani au ni mtu gani ambaye anaweza kanisaidia mimi hali yangu ikarudi kuwa sawa.
Okay.
Ndio.
Sisi tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, hope umepata picha ya yale machache ambayo nilikuwa natamani nikwambie na kupenda na nikutakie wakati mwema. I love you.